Ni rasmi sasa, Simba Sport Club wamekamilisha usajili wa kiungo na winga raia wa Kongo Elie Mpanzu. Hii ni mara baada ya jana kumtangaza kwenye akaunti yao ya Instagram kama mchezaji wao. Ikumbukwe Elie Mpanzu alikuwa ni mchezaji wa AC Vita, lakini baadaye akaenda Ubelgiji kufanya majaribio. Baada ya kufeli Ubelgiji kurudi tena Kongo, aligomea kwenda kusaini mkataba mpya na AC Vita, yeye huku akiwa na mapenzi na klabu ya Simba ambayo ilionyesha nia ya kumsajili hata kabla ajenda Ubelgiji. So kilichotokea ni kwamba alivunja mkataba na AC Vita kwa ule mkataba ambao ulikuwa umebaki wa miezi 6, ilibidi auvunje au aidha amalizie huo mkataba afu aondoke akiwa huru, na ndio kilichotokea. Kwa maana Simba sasa hivi wamempata Elie Mpanzu bure kabisa, kwa sababu yeye alikuwa ameshavunja mkataba na AC Vita. So yeye mwenyewe alikuwa na mapenzi na klabu ya Simba na ndio maana alikuja Tanzania hata baada ya usajili kufungwa, dirisha la usajili kufungwa, yeye akawa amekuja Tanzania na alikubali kusaini pre-contract kwa ajili ya aidha asubirie mpaka mwezi wa kwanza ambapo dirisha dogo litafunguliwa na yeye ndo ataanza kuitumikia klabu yake hiyo mpya. Kwa maana hiyo amesajiliwa na Simba, lakini kwa sasa hivi hatakuwa miongoni mwa wachezaji watakaokuwa wanashiriki mashindano yote ambayo Simba anashiriki kwa sasa hivi. So hiyo itasubiriwa mpaka dirisha dogo la mwezi wa kwanza ndipo ambapo yeye ataanza kushiriki michezo yote ambayo Simba itakuwa inacheza. Na kwenye shirikisho, kwa maana hiyo Elie Mpanzu ataanzia hatua ya robo fainali kama Simba watafanikiwa kupita. Kwa maana hiyo hatua ya makundi hawezi akashiriki kwa sababu hatakuwa amechelewa mechi zingine ambazo zilikuwa zimeshaanza. So kama Simba watafanikiwa kwenda hatua ya robo fainali, yeye ndo ataanza kushiriki hatua hiyo. Na nahisi huu ndo usajili ambao Simba wanaweza kawa wanajipiga kifua kwamba wamefanya usajili wa maana sana, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye wamemfuatilia muda mrefu sana. Walikuwa wanamhitaji kitambo sana, japo mambo yalikuwa hayakai vizuri, lakini nao wameshampata. So nahisi mpaka hapa Simba wanazidi kujitengeneza, na tusikae kimya tu, lazima tulizungumzie hili kwamba hii Simba inayotengenezwa sasa hivi inaweza ikaja kuwa ni timu tishio sana sana sana, kwa sababu ukiangalia wachezaji wanaowachukua ni wachezaji ambao ni average ages. So ni kitu ambacho hata mashabiki na wanachama wa klabu hiyo kinawapa matumaini kwamba klabu yao inaweza ikaja kuwa ni klabu tishio sana Afrika, kwa sababu hata sasa hivi tu ukiangalia uchezaji wao ni watu ambao wanacheza kwa morali, wanacheza kwa kujituma sana sana sana. Ukiangalia pia wachezaji wengi umri wao unaruhusu kukimbia sana na unaruhusu kutoa nguvu nyingi sana. So ni kitu ambacho Simba naamini hii project ambayo wameifanya, japo wengi walikuwa wanaona kama ni project ambayo kama wanaenda kufeli, lakini sasa naona sasa inaenda kuwalipa. Inaenda kuwalipa kwa maana gani? Kwa maana timu bado inatengenezwa, inaendelea kujijenga, lakini inapata matokeo mazuri. Mpaka sasa hivi ipo juu, ina pointi zote, yani imeshinda michezo yake yote ya ligi kwa 100%. Michezo yake yote minne iliyocheza imeshashinda, ina pointi 12. So ukiangalia ni timu ambayo asilimia kubwa wachezaji wote ni wapya, asilimia kubwa wachezaji wote ni wapya. Sasa ni kitu ambacho kinaleta matumaini sana hata kwa mashabiki wanapoiangalia timu yao, wanapata ile hope kwamba kwa baadaye hii itakuwa ni timu tishio sana. Na pia ukiangalia kwenye mashindano ya CAF pia inaweza ikaja kufanya mabaraa makubwa sana, kwa sababu ukiangalia pia ukiingia hatua ya makundi, timu ambazo utaenda kukutana nazo kwa prediction tu ni timu za kawaida sana, average teams. So ni kitu ambacho Simba ni yeye yenyewe ishindwe kufanya vizuri, lakini wachezaji wa viwango vizuri wanao, na wachezaji ambao wanaweza kacheza mpira wanao. Kwa hiyo ni swala la wao wenyewe, labda itokee tu bahati mbaya. Na ingizo kwa mfano la Elie Mpanzu kama atakuja kipindi hicho, manake itakuwa ni addition kubwa sana. Na mi naamini Simba sasa hivi wamekaa tu kwenye coach. Viongozi wa Simba wamekaa kwenye makochi, wanakula karanga tu, wanaendelea kuiangalia timu yao, Na wanaendelea kujipiga kifua kwamba walichokifanya ni kikubwa na wanastahili kujipongeza kwa chochote kile ambacho wao wanaamini kinaweza kikawa ni halali kwao. Halali kwao. Usajili wa Elie Mpanzu mimi mwenyewe naupa asilimia 80 kufaulu, 20 ni kufeli, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye tunamjua, alafu umri wake unaruhusu kucheza. So mi naamini mazingira ya Tanzania na Kongo hayana ugumu hivyo kwamba inaweza ikashindikana labda kufanya vizuri. No, mi naamini mchezaji ni mchezaji tu, na mchezaji mzuri hahitaji muda mwingi ili kuzoeana na wenzake. Kwa hata hiki ambacho kinaendelea kwa Elie Mpanzu, mi naamini bado atacheza tu vizuri na atazoeana na wenzake vizuri na ataifanya Simba iendelee kuwa tishio. Na mi naamini naona utawala sasa Simba wameamua kuingia miguu yote, wameingia kunyanyua masilaha ili kurudisha utawala wao ambao umepotea kwa muda mrefu. Ukiangalia pia sajili zao, kocha waliyemleta, uongozi sasa hivi umetulia, mashabiki na wanachama wao wametulia, hakuna vurugu vurugu sasa hivi, timu yao inaonekana inafanya vizuri. Hivyo vyote ni vitu ambavyo inaonyesha kabisa kwamba ni jinsi gani ambavyo mkiamua viongozi kufanya kazi kweli ya watu mnaweza mkafanya kwa usahihi, mkiachana tu na kuweka maslahi yenu mbele, mnaweza mkafanya vizuri. Na naamini haya yote yanafanyika kutokana na kwamba mkurugenzi ambaye sasa hivi ndo mkurugenzi wa hiyo timu ambaye sasa hivi ni Mo Dewji, kipindi hiyo alikuwa ni Salim Try Again, ambapo Simba ilikuwa ina safa sana kupata matokeo. Nowadays ameingia mwenyewe boss tajiri mkubwa, ameingia miguu yote, so hela inatoka kwake yeye, ndo anaweza kuidhinisha hii hela iende au isiende. So na wote tunamjua Mo, sio mtu ambaye akikitaka kitu anaanza kukiacha. Kwa kama hivyo ilianza tu usajili wa golikipa kipindi hicho Ayub Lakred, akaingia miguu yote akamchukua akamweka pale. So sasa hivi tena limekuja ile Elie Mpanzu, watu wakasema Simba amefeli, huenda tunaweza tukaona yale yale ya Cesar Manzoki kipindi hicho ambacho alikuja mpaka kufanya kampeni za uchaguzi, hakuna chochote ambacho kilitokea kwamba alisajiliwa, no hakusajiliwa. So hili la Mpanzu naona ameona bosi, hii isije ikawa aibu tena nyingine, kongoja niingie mazima nimchukue mchezaji huyo bila hata kuriski chochote, kwa sababu unajua mchezaji amekaa mpaka sasa hivi ni miezi takribani miwili mpaka sasa hivi hajacheza, hajafanya chochote, na wao wameendelea kumpa mkataba tena kuendelea kuwa naye mchezaji ambaye bado atakuwa hajacheza mashindano, atakuwa tu anafanya mazoezi nao huko Arena huko Bunju, lakini mechi za mashindano atakuwa achezi kwa sababu bado kibali chake hakijakubaliwa. So let's wait na tuone ni kipi ambacho atakuja kukiongeza kwenye klabu hiyo ya Simba na kuwapa mashabiki wa Simba furaha ambayo wao wanaiamini kutoka kwake.